Sisi kama kamati tumepokea semina hii kwa uzuri, lakini pia tumetoa maelekezo kwa wizara ihakikishe zile approval certificate ambazo zinahitajika kutolewa zitoke kwa wakati ili kurahisisha ule mradi uende kwa haraka, uweze kuwa implemented katika lile eneo husika, kwa sababu naamini wananchi wa Ngara, wa Tanzania wanaosubiri na wamepokea mradi huu kwa shauku kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama kamati kazi yetu kusukuma hili jambo lisikwame, lakini pia kuhakikisha kwamba mradi huu unafanyika kwa sababu ni mradi mkubwa kabisa ambao utaenda kuwekeza katika sekta hii ya madini. Lakini pia tumeona kwenye vituo vya mfano vya Lwamgasa na Katente kule mkoani Geita. Ni vituo ambavyo vinatolewa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wananchi kuweza kuiga teknolojia ya kisasa katika uchimbaji wa madini, uchenjuaji, lakini pia katika biashara nzima ya dhahabu. Kwa hiyo tumeshauri kwamba pamoja na vituo hivi vya mfano, lakini pia viwe na matokeo chanya, kwa maana kuleta faida kwa taifa, lakini faida kwenye mradi wenyewe husika. Kwa hiyo hayo tumeona kwenye mradi ule wa Kabanga Nickel kule Ngara zimetengwa fedha zaidi ya milioni 59 dola kwa ajili ya kwenda kulipa fidia kwa wananchi ambao wamezunguka yale makazi. Na leseni hii iliombwa kwa muda mrefu sana. Sasa leseni imeshatolewa na wameshaenda kule kwa ajili ya kukagua maeneo yale, na kwa taarifa ya semina hii tulikuwa na mbunge ametuambia kwamba wananchi wamepokea mradi na wameshangilia, wametoa mbuzi kwa ajili ya kupokea mradi. Kwa hiyo unaona kwamba hata wananchi wa maeneo husika wana shauku ya mradi kuanza. Kwa hiyo kilichofanyika sasa hivi ni kwamba ni fedha ya fidia ambayo inaenda kulipwa kwa wananchi wanaozunguka lile eneo la mradi. Zikilipwa zile fedha za fidia, maana yake wale wananchi wataondoka na kupisha mradi ule uweze kuanza kazi. Tuondoe yale makelele na migogoro ambayo sio ya lazima.
Fupi, semina hii ilikuwa ya kuwapa uelewa mpana waheshimiwa wabunge na hatimaye kupitia wao Watanzania wafahamu umuhimu wa vituo hivyo. Tumekuwa na majadiliano mazuri, waheshimiwa wabunge nao wametoa maoni yao, wapi tuboreshe, wapi pana shida, tumeyachukua kwa ajili ya utendaji. Tunaamini kwa kushirikiana na wao tutaboresha zaidi usimamizi wa sekta yetu ya madini.
Kwa ujumla, wananchi wa jimbo la Ngara na kata na vijiji ambapo mradi wa Tembo Nickel ulipo wameupokea vizuri na wako tayari kutoa ushirikiano ili uwekezaji huu uanze mara moja. Aidha, wananchi watakaohamishwa kutoka eneo lile kupelekwa eneo lingine ili kupisha uwekezaji huu wako tayari na wanasubiria utaratibu wa serikali wa fidia na kujengewa nyumba, kuwekewa miundombinu huko watakapohamishiwa.